Mwezi uliotukuka kwa hilo twausifia, Qur'ani imeshuka kuja kwa wetu nabia, kuisoma bila shaka.
Bismillahi rahmani rahim, alhamdulillahi wassalatu wassalam ala rasulillah. Ndugu zangu Waislam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wewe na sadaqa, vipi hali yako na sadaqa? Sadaqa tunaiona ni upungufu, kwa sababu unatoa mali unaenda kuigawa, lakini kumbuka kuwa sifa ya kwanza aliyowasifu Allah subhanahu wa ta'ala waja wake wacha Mungu, sifa gani katika Surat Al-Baqara? Alladhina yu'minuna bilghaib. Wewe unaamini ghaib, unaamini kuwa waadi za Allah subhanahu wa ta'ala, ahadi zake na zote zitakuja kweli, kwa sababu wewe unampenda Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa tukija katika jambo la sadaqa au zaka, tunaona kuwa sisi tunatoa pesa, hiyo mali nimeifanyia kazi, nimeitafuta, labda nilikuwa nimeenda jangwani au imebidi nipambane na bahari na hatari nyingi, yote ajili ya nini? Ya kupata hiyo mali. Mwishoni naambiwa niitoe, bal zaka inanilazimisha mimi nitoe, sio kama sadaka ya kawaida. Sadaka ya kawaida ukiwa hukutoa, kama alivyosema Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam alivyoulizwa, je, mume anawezekana kawa bakhili? Akasema naam, lakini ubakhili hapa ni ubakhili wa nini? Wa sadaqa, sio wa zaka. Mumin hawezi kuwa mbakhili katika zaka, kwa sababu lazima atoe zaka ili apate ridha ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa kuna aya katika Surat al-Baqara ya ajabu tunatakiwa tuifahamu. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, ash-shaytanu ya'idukum al-faqra wa ya'murukum bil-fahsha wallahu ya'idukum maghfiratan minhu wa fadla wallahu wasi'un alim. Shetani anawaamirisheni, anawatieni hofu, anawatieni hofu juu ya nini? Ufakara. Tutakuwa mafakiri, hasa katika matatizo ambayo tunapitia sasa hivi ya corona. Watu wengi tunaona labda ndugu zetu wengine wamekosa kazi, wengine wamefukuzwa, wengine sasa wewe unazo, lakini shetani anakuambia usimsaidie sasa hivi, wewe mwenyewe uenda ukawa siku moja muhtajina. Kweli au si kweli? Ndio hali yetu sasa. Hiyo ndio ashaitanu yaidukum alfaqr, anaotieni hofu kuwa nyinyi mtakuwa maskini mkitoa, lakini Allah subhanahu wa ta'ala anasema wallahu yaidukum maghfiratan minhu wa fadla wallahu wasi'un alim. Malipo ya Allah subhanahu wa ta'ala hayana mfano wala hayana mpaka ambayo wewe unaweza ukayafikiria. Kwa hivyo katika kutoa sadaqa usiwe na hofu yoyote. Mazala umeitoa hii sadaqa, basi ujue kwa malipo yake yapo karibu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kisa kimetokea, jamaa anasema nilikuwa na hoteli na nilikuwa na oda siku ile, nilikuwa na oda, basi nikapika vyakula vya ile oda, lakini bahati mbaya, ambayo sisi binadamu tunasema bahati mbaya, anasema ikatokea mvua kubwa sana ambayo ikasababisha nini? Ikasababisha ile oda tena wale watu waweze kuichukua. Anasema kidogo katika mvua ile kubwa nikasikia sauti ya kama vile mtu, nikafikiri labda wizi umekuja katika hoteli yangu, na nilikuwa tena nimeshaanza kufunga duka nani ya hoteli yangu, kwa sababu hamna yani tamaa yote, mtu yote atakuja katika wakati kama ule. Basi anasema nikachungulia hivi nikaona mwanamke ana watoto. Akamuuliza unataka nini? Anasema mimi, nikamuuliza unataka nini? Anasema mimi ni fakira na hawa watoto hawakula siku kadhaa, naomba chakula. Anasema nikampa chakula, nikasema yani nikahtasib al-ajr inda Allah subhanahu wa ta'ala. Basi mimi nimesha vunja tamaa kuwa mtu yote atakuja kukistiri kile chakula cha oda, na kilinikosti pesa nyingi kidogo. Anasema subhanallah, nataka kufunga, ikaja basi ya wasafiri Wakanunua chakula chote, wakalipa pesa chungu zima. Nikasema subhanallah, kwa sababu ya nini? Yule mwanamke aliniombea dua, kama ulivyotustiri leo, Mwenyezi Mungu akustiri leo. Siku hiyo hiyo malipo yalimwijia. Usiwe una wasiwasi wote katika kutanguliza sadaqa, bal uwe una thiqa billahi subhanahu wa ta'ala. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala kila la kheri.
Tujitahidi kufunga na waambia ndugu zangu, na usiku kujikaza, tupate radhi za Mungu.